Kija Qur'anan ni kisomo, kinaweza kuwa kitabu hichi na kinaweza kuwa kisomo chingine, lakini nayo bado mara nyingi kinaelekea kuwa ni kitabu hiki. Qur'anan Arabiyan, kisomo cha Kiarabu hiki, si cha lugha nyingine. Na hapa ndio palipojengwa hoja kukataa rai ya Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa alikuwa na rai, lakini baadaye hata wale wafuasi wake wa baadaye wamekuja kuipinga. Anasema unaweza ukasali kwa lugha na ukasoma Qur'ani kwa lugha yoyote. Fatwa yake ya mwanzo, Mungu mkubwa, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya malipo, wewe tu ndo tunayekuabudu na wewe tu ndo tunayekuomba msaada. Kwa hivyo tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale waliopotea. Amin. Sasa tungekwenda namna kama hiyo, ndugu yangu, humu misikitini. Ukenda India anaanza, ukenda Ulaya anapiga kikwake, ukenda China anakupiga chonchincho za Kichina. Pangekuwa na kazi kwa kweli. Na ndio kazi inayowapata wenzetu katika nyumba zao za ibada. Wao wanaabudu dini zao kwa lugha za maeneo yanayohusika. Kwa hivyo inakuwa tabu kweli ukiingia katika nchi ambayo ina lugha wewe huifahamu. Kipigwa Kiingereza kidogo unaweza kubabaisha, in the name of Allah the most gracious most merciful. Kidogo unaona mnakwenda kwenda hivi. Ikipigwa Kifaransa sasa, parler français, ngoma ishakutoka. Kipigwa Kitaliana ishakuweka pembeni. Kipigwa Kihindi, unke naam kelie, haya unke naam kelie, upate kitu. Wakasema hapana, ibada iendeshwe kwa lugha ya Kiarabu, hasa ibada ya sala. Ukaja mjadala kwenye hutuba ya Ijumaa, fatwa hizo zikenda miaka na miaka, hutuba zinasomwa kwa Kiarabu. Watu wa mwisho kuipuuza fatwa hii Ibadhi. Ibadhi wamechelewa sana. Ibadhi muda mrefu wamekwenda hutuba zao, walipoanza kusali Ijumaa hutuba zao lazima ziwe za Kiarabu. Imam Shafi wakasema hapana, hutuba ya Ijumaa si sehemu ya sala ya Ijumaa. Ni imo katika orodha, lakini si sehemu. Si sehemu vipi? Kwa maana khatibu anaweza akawa anatoa hotuba akatenguka udhu pale, pengine itaqullaha haqa tuqati, bum, na dumana likamtoka kwa sababu ya ile jazba yake. Hakati hutuba pale akaenda katia udhu, anamaliza hutuba anamwambia jamaa salisha, vuta kidogo, anaingia na tia udhu, anakuja kuwa maamuma, kwa sababu ile si sehemu ya sala, ile ni kitu kingine kinachojitegemea. Au katikati ya hutuba anakuja kujishtukia kwenye kanzu yake, kumbe kuna kinyesi cha mbuzi cha ng'ombe kimeingia vijijini huko. Ataendelea na hutuba. Akimaliza kuhutubia atamwambia mtu salisha, na kama hakuna mtu wa kusalisha ataambia subirini. Anaweza kwenda akaisafisha nguo yake alafu akarudi akasalisha. Kwa hivyo si sehemu ya sala. Kama si sehemu ya sala, basi ile sharti ya kusema lazima iwe kwa Kiarabu linakuwa si la lazima. Lakini angalau basi aya isomwe kwa Kiarabu, hadithi ya Mtume isomwe kwa Kiarabu, labda utangulizi na zile dua, ili tupatanishe zile rai, kiwemo Kiarabu kidogo na iwemo. Sasa fatwa ya Abu Hanifa, hutuba ya Ijumaa lazima izungumzwe kwa lugha wanaoifahamu wale wanaosali. Na yule anayesali kama hajafahamu anasema nini khatibu kwa lugha ile, hajasali Ijumaa, atasali ya dhuhuri. Ni siku moja walikuja jamaa wa tablighi kutoka Pakistan, nikapewa membari Ijumaa, wakaniambia, wakanifuata, wakaniambia hapo Urdu bolte hain? Nikamwambia ha, main thoda Urdu bolta hu, to aapka khutba par thoda Urdu kar, yani katika hotuba yako kidogo sema kwa Kiurdu ili tuweze kufahamu, vinginevyo sisi ham dhuhuri pare sitasalia dhuhuri badala yake. Umeona, hawawezi wao kusikia kwa khutba, unamtumbulia macho tu hivi, imamu hujui anasema nini, wanasema hujapata Ijumaa. Kwa hiyo wanasali Adhuhuri. Nikapanda kwenye membari, ikabidi sasa watu wote wako Kiswahili wako wao si wanne watano, napiga Kiarabu Kiswahili, alafu nikatumbukiza na Urdu mbili tatu, naona samjana samjana samjana, wakasali na sisi kwa sababu tumewaambia kwa lugha ya. Unaona mashaka leo katika mambo ya fatwa, eh? Qur'anan Arabiyan, kisomo cha lugha ya Kiarabu. Hii Qur'ani ni kisomo cha lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ikisomwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu haitakuwa na fadhila za kusoma Qur'ani, haitakuwa na taratibu za kusoma Qur'ani, haidhuru utaitafsiri, heshima yake itakuwa katika tafsiri na kufahamu, lakini haitoambua kwamba wewe unasoma Qur'ani. Qur'ani inasomwa kwa lugha ile ile ya Kiarabu. Qur'ana na Arabi, somo cha lugha ya Kiarabu. Tena basi, ghaira dhi iwajin, si chenye kwenda upande, si chenye kwenda upande, au si chenye upogo, au Kiswahili chengine si chenye matege, si chenye kukengeuka. Al-iwaj, awaj manake kitu kimekaa upande, iwaja kasema awaju shay'in fil jasadi ad-dhilu, kilichokaa upande kuliko vyote katika mwili ni mbavu. Sasa mbavu lazima ipinde, haijanyooka, lazima ipinde, ndio maumbile yake. Kwa hiyo ni kitu kilicho sasa. Yule matege kuna matege namna mbili, kuna ile ya kuingiza ndani, kuna miguu yake imekunja lakini imeingiza ndani, halafu kuna matege ya kutoa nje, miguu yake imetoa nje, yote ni au upogo, pongonyongo, matege. Haina matege, haikwenda upande hii, haijakitoa kitu nje ya mstari wake, vyote vimekaa ndani ya parameters za maana anayokusudia Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kilichotoka nje. Ghaira dhi iwajin, si yenye kwenda upande, haijatoka nje katika maudhui inayokusudiwa, iko sawasawa, imenyooka katika maana yake na vipimo vyake, kila kitu. So Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwajin. Hii ghaira dhi iwajin ni kile Kiarabu hakijaenda upande, au Qur'ani yenyewe haijaenda upande. Bila shaka yote mawili, ikiwa Qur'ani haijatoka nje ya mstari na Kiarabu kilichotumika ndani ya Qur'ani nacho hakijatoka ndani ya mstari, kwa sababu ukikitoa Kiarabu kilichotumika na Qur'ani nje ya mstari, itakuwa na Qur'ani yenyewe itakuwa imetoka nje ya nini? Ya mstari. Na ndio maana Qur'ani inabaki kuwa hoja katika lugha fasaha ya Kiarabu. Wanaoamini Qur'ani wanaamini hivyo, na wasioamini Qur'ani pia wanaamini hivyo. Hata wale Waarabu ambao ni wachache si Waislamu wanakubali kwamba Qur'ani iko katika lugha fasaha kuliko kitabu kingine chote.